Augo wewe tulia bro. Uko you are at the right place. Niliunda hiyo bunge ambayo umesimama hapo, na wewe usisimame kwa hiyo platform kuchafulia bloggers wa Nakuru jina. Kwanza kuwa na msimamo. Mbona ushambulie watu wenye bado the following day wao ndio wanakuandika kwa mtandao? Huyo George Angira, huyo mamake Kochwe, huyo Chalibali Kanyuka na wengine wengi, kina Jared Sewe, hao ni vijana wetu, kina Vini Weila, wamefanya tu tuendelee kupata wafuasi wengi katika kaunti yetu ya Nakuru. Sasa wewe kama hujawahi wapea maua yao hata na mdomo kasema bwana mnafanya kazi mzuri, at least funga mdomo waachane na wao. Lakini kukuja kwa media na unashambulia, hata huna aibu, unashambulia bloggers na huko unashutiwa na media wenzao wako hapo. Kwani bila hiyo message kusambazwa na yule mtu alikuwa anakushoot, ungesikika aje? So the least thing you'll have done is to shut your mouth, because bloggers play a very big role in our Republic of Kenya. And by the way, sasa wewe msimamo wako ni gani ndugu yangu? Wewe nimekuona kwa ofisi ya deputy governor. Wewe nimekuona ukitusi watu sababu ya governor wetu Susan Kihika. Na bado unalichanganya, unaleta bwana CPA Mwangi. Sisemi CPA Mwangi kukuja kwa bunge la mwananchi ni mbaya, lakini wewe kama chairman wa bunge la mwananchi Manyatta umejichanganya. Umejichanganya sana kwa sababu which is which. Wewe kama unaleta mtu kama CPA Mwangi na unamsupport, kesho unasema mama yetu Susan Kihika ameleta empowerment machine mpaka watu wamekataa kuendea sababu wamekula wameshiba. Hiyo unajichanganya. Wewe mwenyewe unakaa ni kama uko jobless. Siuende hizo machine uletee vijana wa bunge la mwananchi hapo wakusaidie. Okay, bunge power, bunge ria, bunge rrrr. Kwa majina naitwa Mr. Robert Makokha Wangoho, rais wa bunge la mwananchi la Nakuru County. Mimi ni New Generation Aspirant Coordinator Rift Valley, yani NGA, na mimi ni mbunge mtarajiwa katika jimbo la Nakuru Town West constituency come the year 2027. Jambo langu la kwanza, kama kuna watu ambao wanafaa kupewa heshima yao, kama kuna watu ambao wanafaa kupewa maua yao, hata kama sio pesa, maua, heshima, hao watu wanaitwa ni bloggers. Bloggers ni kama mwanahabari, ni kama content creator. Mimi tangu nizaliwe na nianze hii mambo yangu hii, kama kuna mtu ambaye naheshimu sana ni mtu anaitwa content creator, mtu anaitwa news reporter, mtu anaitwa blogger. Kwa sababu gani? Mimi Wangoho, huyu Wangoho mnamuona hapa, amekuja kujulikana Kenya mzima kwa sababu ya mtu ambaye anaitwa blogger. Huyu Wangoho ambaye anatangaza azma ya ubunge hawezi kuwa ground akakutana na kila mtu. Nani atamjulisha? Ni blogger, ni content creator, na matendo yangu mazuri yatanijulisha vizuri mpaka iwe kwamba mimi nachotaka kama ni kukutana na supporters wangu itakuwa ni rahisi. Sasa mimi nikiona ndugu zangu wengine wamekosa kazi, wanaanza kuattack watu ambao wanajaribu kuwauza, sababu hata wamekuja juzi. Mheshimiwa ndugu yangu anaitwa George Augo. Augo, wewe tulia bro, uko you are at the right place. Niliunda hiyo bunge ambayo umesimama hapo, na wewe usisimame kwa hiyo platform kuchafulia bloggers wa Nakuru jina. Kwanza kuwa na msimamo. Mbona ushambulie watu wenye bado the following day wao ndio wanakuandika kwa mtandao? Huyo George Angira, huyo mamake Kochwe, huyo Chalibali Kanyuka na wengine wengi, kina Jared Sewe, hao ni vijana wetu, kina Vini Weila, wamefanya tu tuendelee kupata wafuasi wengi katika kaunti yetu ya Nakuru. Sasa wewe kama hujawahi wapea maua yao hata na mdomo kasema bwana mnafanya kazi mzuri, at least funga mdomo waachane na wao. Lakini kukuja kwa media na unashambulia, hata huna aibu, unashambulia bloggers na huko unashutiwa na media wenzao wako hapo. Kwani bila hiyo message kusambazwa na yule mtu alikuwa anakushoot, ungesikika aje? So the least thing you'll have done is to shut your mouth, because bloggers Play a very big role in our Republic of Kenya. And by the way, sasa wewe msimamo wako ni gani ndugu yangu? Wewe nimekuona kwa ofisi ya Deputy Governor. Wewe nimekuona ukitusi watu sababu ya gavana wetu Susan Kihika. Na bado unalichanganya, unaleta bwana CPA Mwangi. Sisemi CPA Mwangi kukuja kwa bunge la mwananchi ni mbaya, lakini wewe kama chairman wa bunge la mwananchi Manyatta umejichanganya. Umejichanganya sana kwa sababu which is which. Wewe kama unaleta mtu kama CPA Mwangi na unamsupport, kesho unasema mama yetu Susan Kihika ameleta empowerment machine mpaka watu wamekataa kuendea sababu wamekula wameshiba. Hiyo unajichanganya. Wewe mwenyewe unakaa ni kama uko jobless. Siuende hizo machine uletee vijana wa bunge la mwananchi hapa wakusaidie. Sasa wewe bunge la mwananchi unaanza kupotosha, unaleta mambo ambayo hayakuwa kwa bunge la mwananchi. Bunge la mwananchi ni kupigania haki ya kibinadamu. Bunge la mwananchi ni kukosoa pale ambapo kunaenda vibaya. Utakosoaje Keroche? Utakosoaje CPA Mwangi? Utakosoaje Deputy Governor Kones? Utakosoaje Susan Kihika iwapo wote ukisimama unaonekana kuwa support kwa sababu pengine ya kile ambacho wanakutolea wanakupea? So kuwa na mpangilio ndugu. Alafu kama ni mimi ndiye niliyefanya ukatusi bloggers, pole sana. Au bloggers mimi nitawapea heshima yao mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu siasa haiishi leo, ndio mwanzo tu, mkoko kualika maua, na bado safari ni mrefu sana. Jambo langu la pili, wakati broad based government iliundwa katika taifa letu la Kenya, mimi kwa mtazamo wangu sikosangi la kusema. Niliambia Wakenya wenzangu ya kwamba William Ruto hana uzuri kama rais. Uzuri wenye William Ruto ako nao ni kupretend kwamba ameleta Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wa form broad based government, amemuitisha majina ya watu kama Oparanya, watu kama Joho, watu kama Opiyo Wandayi, watu kama John Mbadi. Lakini hawa watu amewaleta ili awafix. Angewafix aje? Alileta awafix so that at the end of the 5-year course or term, huyu jamaa ata disown department yake na watu wake ambao walikuwa ni original owners of UDA and Kenya Kwanza, na aseme sio sisi hatuja deliver. Rudieni vile nasema, sio sisi hatuja deliver, ni Raila na watu wake hawaja deliver. Sisi tuseme hey, serikali sio Raila nini nini. Atasimama kwa gari na Ruto aseme ni Raila alileta watu akanikosesha usingizi, ikabidi nipee hao watu wake kazi. Oparanya akapewa SMA, I mean small whatever enterprises, mismis. Mtu kama Opiyo Wandayi akapewa nini? Energy. Mtu kama Joho akapewa blue economy and mining. Na mtu kama Mbadi John akapewa treasury. Sasa hawa watu wote kama wewe Mkenya huko kin, wamekuwa wakituonyesha dosari kubwa mno. Wanatuonyesha vile wamepotoka mno. Nikianza tu na huyo Opiyo Wandayi. Siku moja kukiwa na mpango wa Adani kuja kutujengea airport na SGR katika taifa letu la Kenya. Wakenya tukashambulia, tukapiga kelele, Adani Holdings Limited Company ni watu corrupt. Opiyo Wandayi na wafuasi wake na wafuasi wa Ruto wakakuja wakatushambulia sana. Mimi nikasema Ruto atathrow Opiyo Wandayi under the bus na Raila ndiye ataibika, watu wakabishana. Wakati tuliambiwa Adani ako corrupt kule USA, Miami, na amehongwa 40 billion Kenyan shillings kusambaza umeme wa sola. Hapo ndipo sasa William Ruto alisema ya kwamba tumekatisha mipango ya Adani kutufanyia mijengo ama maendeleo ya airport ya Kenya. Wakati huo Ruto akikataza, Opiyo Wandayi ametangulia kusema hakuna mahali penye Adani anaenda. Bwana jamaa aliaibika. Sasa wewe utangulie waambia haiwezekani, na Ruto mwenye amekupea kazi atokee aseme hilo linawezekana sana huyu mtu kwenda. Na wewe ni sisi umesema haendi mahali. Huone uliaibika sana. Haya, juzi juzi John Mbadi huyu wa Treasury ama Finance Minister Huyu jamaa akaanza kusema hakuna vile free education itakuwa materialize. Kwa sababu gani? Eti population ya wanafunzi imekuwa mingi na serikali imekuwa na mizigo mingi ya loan, sasa haitaweza kupata pesa ya kulipia kila mtoto wetu 22,700. Ati sasa hiyo pesa ita drop ifike 16,000. In other words, Mbadi alikuwa anasema free education ambayo ilianzishwa na Uhuru Kenyatta iondolewe. Kidogo kidogo Ruto akakuja akawaambia ya kwamba niwaambie kitu hakuna free education inaondolewa. Ona tu vile mnapakwa matope, mnadharauliwa. Sasa kama wewe ushasema haiwezekani, unajua wewe ndio tunachukia. Alafu Ruto akikuja anasema ya kwamba kwanza wewe hata huna mamlaka, unamwamulia aje kwa serikali yake? Haya, mwisho kulikuwa na huyu jamaa anaitwa Joho. Joho tukamwambia kuna mandege zinakuja zinachukua minerals bila kupitia the right procedure, na wewe ni minister of I mean blue economy and mining. Lakini jamaa wakabishana, ona Joho ndio huyo akasapotiwa na watu wa Ruto. Lakini at the end of the 4 years, at the end of the 5 years, William Ruto atasema John Mbadi, Opiyo Wandayi, Hassan Joho na watu kama Oparanya wote ndio waliokuja kufanya serikali ya William Ruto icollapse. Na by the way, mnajua ya kwamba kuna mswada ambao unaandaliwa kuhakikisha kwamba Wycliffe Oparanya anatimuliwa, anakuwa impeached kwa sababu ya corruption allegations level against his name. All this I'm mentioning is for you to understand that Ruto can do without Raila Amolo Odinga's team. Na kuna uwezekano siku zijazo watatupwa nje, na hii itakuishia hapo. Wakishatupwa nje, hapo ndipo utaona William Ruto anasema Raila ndiye aliyekuja akaniharibia bure, ningekuwa nimetimiza manifesto ambayo niliwapea 2022. Ruto tunamjua, na hata aliambia hivyo Uhuru Kenyatta. Wakati Uhuru Kenyatta alimleta Raila, alisema hatujakamilisha miradi ambayo tulipanga kuifanya kwa sababu huyo mtu wa BBI aliingizwa kwa serikali na akatuharibia maendeleo yetu ya taifa letu la Kenya. Sasa mimi nasema ya kwamba Mswahili alisema akumegeaye tonge umpiga mamako kofi ukitazama. Raila Amolo Odinga walikuitisha hawa watu ndiposa mwishowe wakupake matope na itakuwa too late. So William Samoei Ruto, a citizen of this country, I want you to move with a lot of speed. Uhakikishe ya kwamba hawa magavana wamefanya kazi yao na wewe pia vile vile umefanya kazi yako. Hatutaki kuona blame game at the end of the 5 years. Hatutaki kusikia wewe unaanza kumlaumu Raila Amolo Odinga. Wakati ni sasa, fanyeni Wakenya wetu kazi. Mimi naitwa Robert Makokha Wangoho na mimi naomba kiti cha ubunge Nakuru Town West come the year 2027 because I'm an oversighter, I'm a lawmaker and I'm ready to represent my people, kwa sababu hatuwezi kuwa eti representation yetu ni kuita wananchi wa Nakuru Town West na kuwapea slice mbili ya mkate na kikombe ya plastiki iko na chai ya maji mengi, kwani 188 milioni ndugu yangu. Hiyo ndio kazi inaweza fanya. Ati basari na wanapea mtoto wa nasari karatasi banga, anashika anasema, mheshimiwa, mheshimiwa, tumeshukuru sana umetupea basari. Hiyo pesa ni ya mwananchi, hiyo pesa haitoi kwa mfuko ya mtu. Wakati mko parliament mnakunja mikia mnaweka kwa matako hamuongei. Wakati mnatoka pesa mmepewa ya allocation ya NGCDF ndio mnaskonda mkilazimisha watoto wetu wa nasari waseme asante sana mheshimiwa so and so. So enough is enough and I'm coming to turn around everything so that people of Nakuru Town West can do what is good for them. Thank you so much.